Hubz Radio Eldoret, tuning good vibe. Chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
Imetimia saa 7 mchana majira ni Afrika Mashariki. Ni wakati wa kupokea dira kamili la Hubz Radio. Mimi ni Gideon Ngeno. Tuanze na taarifa ambapo mbunge wa Manyatta Mukunji Gitonga amesimulia jinsi polisi walivyoamriwa kumtoa uhai wakati wa maandamano ya Sabasaba. Mwanahabari wetu Brad Mukopi na kina cha taarifa hiyo.
Akiwahutubia wakazi wa Manyatta, mbunge Mukunji Gitonga amesema kuwa kulikuwa na njama ya kumtoa uhai wakati wa maandamano ya Sabasaba mwezi wa 7 mwaka huu. Mbunge huyo amesimulia kuwa polisi walipewa amri ili kumuondoa uhai alipokuwa amekamatwa kwa kujihusisha katika maandamano ya Gen Z.
Pigieni polisi makofi. Walipewa pressure, wakaambiwa Mukunji, tunataka hiyo siku ikuwe ya mwisho. Lakini polisi wengine walikuja wakaambiwa hapo na wakaniambia tunakupenda sana. Polisi hapo wakaanza kuniambia tunakupenda sana. Wakapeana report. After simu zangu zimechukuliwa, walipeana report. Wakasema Mukunji ameshikwa, ndio familia yangu ikajua.
Aidha, mbunge huyo amesema kuwa polisi walitupilia mbali amri hiyo kwa kuwa wanampenda na kazi yao ni kuweka ulinzi wala sio kutoa uhai. Aliwapongeza polisi kwa kutosikia amri na kupeana ripoti kwa familia yake. Pia anawaunga mkono vijana na kushtumu serikali kwa mauaji na utekaji nyara wa vijana na kuwacha waishi huru.
I want to call upon the people who have been given responsibility. Please, you might be today a big person, lakini kesho ukuwe mtu wa kawaida. Wachana na Gen Zs, wachana na vijana. Don't kidnap young people. Don't kidnap or threaten leaders of the young people. Si ni ukweli? Wacha watu waishi huru. It is your opportunity to serve. And when you are serving, inamaanisha unafaa kutendea watu maneno mazuri.
Nikiripotia Hubz Radio, jina langu ni Brad Mukopi.
Kando na hayo ni kwamba mamlaka huru ya uangalizi wa polisi IPOA imezindua mpango wa miaka 5 wa thamani ya shilingi bilioni 13 ili kuimarisha uwajibikaji wa polisi. Tumpate mwanahabari wetu Joylin Lopokoit na taarifa hiyo kwa kina.
Mpango huu unalenga kuimarisha uwajibikaji wa polisi, kujenga upya imani ya umma na kuongezea uaminifu kwa mamlaka ya uangalizi wa polisi IPOA. Mwenyekiti wa mamlaka hiyo, Isaac Hassan, amesema kuwa mpango huu unalenga pia kuziba pengo la uhitaji wa wachunguzi katika mamlaka hiyo.
We have 77 investigators against a need of 400 investigators. And that's where the core of the public complaints are, that we take too long to investigate complaints and prosecute any complaints arising out of those investigations.
Jaji Mkuu Martha Koome ameongezea kuwa kuna umuhimu wa kuongeza ufadhili wa mamlaka huru ya uangalizi wa polisi.
When IPOA is underfunded, it is the Kenyan people who are denied their constitutional right to seek accountability in policing.
Nikiripotia Hubz Radio, jina langu ni Joylin Lopokoit.
Na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC imesema haina fedha ya kutosha itakayoandaa uchaguzi ndogo 8 zinazotarajiwa mwezi Novemba mwaka huu. Linda Kisia na maelezo zaidi.
IEBC imesema hazina ya kitaifa haijatoa fedha itakayosimamia uchaguzi huo. Vilevile, IEBC imesema inalenga kusajili vijana milioni 4 watakaoshiriki katika uchaguzi wa mwaka 2027.
The 16 had been provided for. And we sought, of course, a meeting with the Treasury, and we raised the matter of the additional 8. And they assured us that they'll be giving us funding for those ones as well. And so we are working with them. There's a bit of back and forth. I hope they will unlock that very quickly, because the timelines are sensitive, because election is a time-sensitive event.
Erastus Edung, mwenyekiti na mipaka IEBC, ameeleza changamoto zinazokumba tume hiyo na hata uwezekano wa kusambaratika kwa uchaguzi huo. Tume hiyo imesema chaguzi hizo zitatumia zaidi ya shilingi bilioni 1 kuandaa.
We have a total of 24 by-elections. The ones that are funded are 16, and the total budget for that by-election, those 16 by-elections, 788 million. For the 8 remaining ones that have not been funded, amounts to 258 million. So in terms of total cost, we are looking at 1 billion 46 million for the purpose of by-elections.
Aidha, IEBC yasema inalenga kufikisha usajili wa wapiga kura ya watu takriban milioni 29 kwa uchaguzi wa mwaka 2027.
We are targeting about 6.3 million new voters, 70% of whom will be young people.
Nikiripotia Hubz Radio, mimi ni Linda Kisia.
Kwingineko, shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma zimetatizwa baada ya waadhiri wa vyuo nchini kuanza rasmi mgomo wao wa kitaifa. Waadhiri wa vyuo vikuu 42 kote nchini wanagoma licha ya serikali kuahidi kuwapa shilingi bilioni 2.5 kurejea kazini, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Esther Namarome.
Asubuhi katika chuo kikuu cha Nairobi, masomo imekatizika hapa, walimu wakisusia masomo na kuamua kuingia barabarani. Upweke wa madarasa ukiwa dhahiri katika vyuo vikuu vya umma kote nchini.
Phase 2 was supposed to be paid from the 1st of July. Yet again, the government has reneged. We as workers have been patient. This is going to be the third month.
We are here because we'll continue to be here until such a time that we receive a bank alert.
Sababu ikiwa mvutano kati ya wahadhiri na serikali. Kwa mara nyingine, walimu wana hasira na serikali, wakisema haina ahadi na walioafikiana kwenye mikataba yao. Wahadhiri hawa pia wanailaumu serikali kwa kukataa kuafikiana mazungumzo nao. Na sasa wanasema kamwe hawatarejea madarasani licha ya serikali kuahidi shilingi bilioni 2.5.
The reason why we have launched this strike is because the government has failed to pay us 2.73 billion. The only thing I got yesterday was a letter. Dons do not eat letters.
Kutoka Kisii hadi Pwani, Kakamega hadi Narok, hali imekuwa pweke vyuoni, walimu wakisalia gumu. Wahadhiri hawa wakiendelea kupigana na serikali kama fahali wawili, wanaoumia ni wanafunzi. Nikiripotia Hubz Radio, jina langu ni Esther Namarome.
Na sasa tuelekee kaunti ya Kiambu ambapo wakazi wa Ndeiya katika kaunti hiyo wamekumbwa na hofu kufuatia shambulio la genge la wahalifu lililotokea usiku wa kuamkia jana. Jepleting Faith na mengi zaidi.
Walioshuhudia wamesema genge hilo lilivamia kijiji wakiwa na silaha za jadi na kuwapora wananchi mali yao, huku baadhi wakijeruhiwa vibaya. Waliojeruhiwa walikimbizwa hospitalini kwa matibabu. Wakazi wamesema matukio ya aina hii yamekuwa yakijirudia mara kwa mara na sasa wanaitaka serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Ni seek justice. Justice ya nyumba yangu ambayo nimejenga na pesa zangu, pia na tupewe usalama, security kwa hii area. Jua watu walikuja huku kwote na walikuwa watu pikipiki mingi na hakuna mtu anajua zimetoka wapi, na ni watu wajulikani kwa hii area, hakuna mtu alijua mmoja wao.
Kwa upande wao, maafisa wa polisi wanasema msako mkali umeanzishwa na watahakikisha waliotekeleza uhalifu huo wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria.
Magari matatu na motorbike moja ilichomwa, yenye imechomwa kwa kiwango hatuwezi jua even number plate ama kujua hizo magari ni za kina nani, lakini ile kitu mzuri ni ya kwamba kiwango yetu ya DCI na crime hiyo hao ofisa wote wamefika kwa hii eneo na wanaendelea kung'ang'ana kuangalia ama kujua sababu ya hiyo jambo ifanyike.
Nikiripotia Hubz Radio, mimi ni Jepleting Faith.
Tukiachana na hayo ni kwamba wahadhiri wa chuo kikuu cha Moi wameingia tena barabarani kuandamana wakiungana na wenzao wa vyuo vikuu nchini katika mgomo wa kitaifa unaoendelea. Tumpate mwanahabari wetu Ivy Nyaboke na kina cha taarifa hiyo.
We are launching a national strike. This national strike is being launched today in all the universities across the country.
Viongozi wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu tawi la Moi wamekutana chuoni Eldoret na wametangaza kwamba hawataendelea kufundisha hadi serikali na usimamizi wa chuo watatimiza makubaliano ya kazi ya mwaka wa 2021 hadi 2025.
We have a CBA for the period 2017-2021. This CBA was negotiated, it was concluded, it was registered and implemented. There are amounts of money which are owed in that CBA from between 2017 and 2021. To date, that money has not been paid out to our members. This is money going back up to 2021.
Katibu wa tawi Daktari Busolo Wekesa anasema wamechoshwa na ahadi za uongo na anasisitiza lazima shilingi bilioni 2.5 zilipwe. Mwenyekiti Richard Okero anadai kuwa walimu watastaafu bila pensheni na amesema ni dhuluma kufundisha bila mshahara na mfao sahihi.
You cannot expect them to continue providing services for free when we don't have salaries. That is why we are retiring without pension. We are deducted on paper, but that money is not budgeted. That is why when we go home, our colleagues rarely finish 2 years before they die. That is the reality in Kenya, and that is why we are always on strike.
Daktari Wekesa anaongeza kuwa mgomo ndio lugha pekee serikali inaelewa.
You must use a strike, and the strike is what puts the employer to perform certain obligations.
Hali hii inavuruga masomo na mitihani katika chuo kikuu cha Moi huku wanafunzi wakisalia bila msaada. Wahadhiri wanasisitiza mgomo utaendelea kila siku hadi malipo yatakapolipwa na wanaonya kuwa elimu ya juu nchini iko hatarini kusambaratika. Nikiripotia Hubz Radio ni Ivy Nyaboke.
Tukisonga mbele ni kwamba kufuatia sakata ya wanafunzi bandia katika sekta ya elimu zimekuwa zikiwasilisha majina ya wanafunzi wasio na uwepo halisi, huku fedha za serikali kwa ajili ya ruzuku zikiendelea kupotea. Mwanahabari wetu Keter Shila na taarifa hiyo kwa kina.
Katibu wa Wizara ya Elimu, Profesa Julius Bitok amezungumza mbele ya kamati ya elimu kwenye bunge la kitaifa. Amesema kuwa serikali haitavumilia uozo huu na tayari hatua kali zitachukuliwa dhidi ya walimu wakuu na maafisa wa elimu wataopatikana na hatia.
We have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall unearth many other things.
Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa kamati ya elimu kwenye bunge la kitaifa Julius Melly na uwajibikaji na kuwa bunge litaweka shinikizo kubwa kuhakikisha uchunguzi na kina na kusisitiza kwamba ni lazima haki itendeke kwa wananchi.
If 50,000 schools, if 50,000 students, you have a discrepancy, what is the cost? What was the director of secondary education doing? What was the director primary school education doing? And what was your capitating officer who is next to you, the accountant, doing? Somebody has to pay for this money.
Aidha, mwakilishi wa kike wa Narok Bi Rebecca Tonkei ameeleza kuwa kuna shule ambazo wanafunzi wanasomea nje chini ya jua ilhali shule nyingine zinapokea shilingi milioni 50 na hivyo kuwepo kwa pengo kubwa katika mazingira ya kujifunzia.
You find children studying in Lenana High School. The children are doing their exams, they are studying outside, sitting in the sun, and yet there's a school in Kenya where 50 million is given when there are other schools that children are studying outside.
Nikiripotia Hubz Radio, mimi ni Keter Shila.
Tukiachana na hayo ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na waziri wa ardhi Alice Wahome wameonekana kutupiana maneno makali, huku Gachagua akidai kuwa Wahome ni kibaraka wa serikali ya Rais Ruto. Mwanahabari wetu Robert Mwania na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika ziara yake ya kisiasa huko Kandara, Gachagua amedai Waziri Wahome alichangia ushindi wa Rais Ruto mwaka wa 2022 ila hadi wa leo hajawahi pata chama katika serikali hiyo ya Rais Ruto. Gachagua alichangia na kusema kuwa Wahome ndiye wa kulaumiwa kwa kuwa siasa za Mlima Kenya zimedidimia na hata kushindwa kutetea maslahi ya watu wa Mlima Kenya. Hata hivyo, Wahome amekana madai yote ya Gachagua akisema bado anashikilia nafasi muhimu katika utawala wa serikali na kusema maneno ya Gachagua ni njama za kisiasa za kutenganisha chama cha Kenya Kwanza.
Kama yeye ni mzee aende nyumbani peke yake, na kama anataka kuongea aongee maneno ya mimi niko na mdomo yangu, mimi ni wakili, najielewa na ninajua pale niko na pale ninaenda, na ninajua maneno ya kujipanga kisiasa.
Nikiripotia Hubz Radio, mie Robert Mwania.
Na mahakama ya juu imefutilia mbali ombi la aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu la kutaka kuangaziwa upya kifungo chake cha miaka 12 gerezani kwa mashtaka ya ufisadi. Tumpate mwanahabari wetu Immaculate Cheruto na mengi zaidi.
Akitoa maamuzi yake, Jaji Lucy Njuguna na kiongozi wa mashtaka ya umma wamepinga ombi hilo lililowasilishwa mahakamani mwezi Agosti.
I have perused the draft petition of appeal annexed to the affidavit in support of the application, and in my considered view, the amendments are material for proper determination of this appeal. As to the prejudice that the respondent is likely to suffer, it has submitted that it has a legitimate interest in the finality of the proceedings.
Gavana wa zamani alihukumiwa kifungo hicho mnamo Februari mwaka huu. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwenye mtandao wake wa kijamii amesema kuwa ofisi yake ilikuwa imesitisha ombi hilo la Waititu. Kwenye hatua yake ya kubadilisha uamuzi wa mahakama, Waititu alikuwa amewasilisha ombi la kutoa hoja mpya na ushahidi wa kuunga mkono rufaa yake. Jaji Njuguna amesema uamuzi wake utasalia hadi pale kesi hiyo itasikizwa na kuamuliwa.
In the end, I find that the application has merit and have allowed the same.
Waititu ataendelea kuzuiliwa katika gereza la Kamiti huku kesi hiyo ya kukata rufaa ikitajwa Oktoba tarehe 1. Nikiripotia Hubz Radio, jina langu ni Immaculate Cheruto.
Na kwingineko, msikilizaji, ni kwamba msimamizi wa bajeti ya taifa Bi Margaret Nyakang'o amefichua kwamba serikali za kaunti zinaendesha zaidi ya akaunti 5,000 ambazo hazijaidhinishwa rasmi, hatua inayotajwa kuwa tishio kubwa kwa usalama wa fedha za umma, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Fanis Rono.
Kwa mujibu wa ripoti yake ya hivi karibuni, kaunti zimefungua akaunti hizo kwenye benki za kibiashara bila kuwasilisha barua za ruhusa kwa ofisi yake kama inavyotakiwa na sheria ya usimamizi wa fedha za umma. Miongoni mwa kaunti zilizo na idadi kubwa ya kaunti hizo ni Homa Bay yenye zaidi ya 500, Kitui zaidi ya 350, pamoja na Bungoma na Nakuru ambazo kila mmoja ina zaidi ya akaunti 300. Kaunti nyingine kama Baringo, Kwale, Machakos na Embu pia zimetajwa kuwa na zaidi ya akaunti 200 kila moja. Kwa upande mwingine, kaunti kama Nandi, Kisii, Siaya, Tharaka Nithi na Murang'a zina idadi ndogo ya akaunti zisizoidhinishwa. Bi Nyakang'o anasema hali hii inapunguza uwazi wa matumizi ya fedha na inaweza kufungua njia za ufisadi. Ofisi yake sasa imeanzisha uchunguzi kubaini lini akaunti hizo zilifunguliwa, nani anazisimamia na kwa sababu ipi. Aidha, ameonya kuwa iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa, fedha za wananchi zinaweza kuendelea kuharibika kupitia njia hizo. Nikiripotia Hubz Radio, mimi ni Fanis Rono.
Na kwingineko ni kwamba wakazi wa Eldoret watalazimika kugharamia bili kubwa zaidi za maji baada ya mahakama ya mazingira na ardhi kutoa kibali kwa kampuni ya maji na usafi wa mazingira Eldoret maarufu kama Eldowas kutekeleza viwango vipya vya ada za maji na maji taka, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Aziza Muridhi.
Mahakama imefutilia mbali kesi iliyokuwa imewasilishwa na wakaazi waliopinga ada hizo kwa madai kwamba ni ghali na hazikushirikisha umma ipasavyo. Aidha, amri ya kusitisha utekelezaji wa ada hizo ilitolewa Machi mwaka huu pia imeondolewa.
Hii inamaanisha kuwa Eldowas sasa iko huru kuanzia utekelezaji wa viwango vipya vilivyoidhinishwa na Bodi ya Kudhibiti Huduma za Maji kupitia tangazo la serikali. Mkurugenzi wa Eldowas, CPA Daktari Lawrence Tanui, amekaribisha uamuzi huu akisema unatoa mwongozo wa kusonga mbele, huku akiahidi kampuni hiyo itaboresha huduma, kupanua upatikanaji wa maji na kuhakikisha uendelevu wa huduma. Kampuni hiyo pia inawaelekeza maafisa wa huduma kwa wateja kuwahakikisha wakazi kuwa mabadiliko ya bili yatafuata muundo uliopitishwa rasmi na mchakato mzima utakuwa wa uwazi. Hata hivyo, ada mpya zinatarajiwa kuongeza gharama za kila mwezi za maji kwa maelfu ya familia na biashara mjini Eldoret. Eldowas imeahidi kwamba mapato mapya yatatumika kuimarisha miundombinu na kuongeza uaminifu wa huduma. Aziza Mureithi, Hubs Radio.
Na katika habari za michezo, mwanahabari wetu Aziza Muridhi anadundadunda viwanjani.
With us, the Olympic 800-metre champion from Beijing, to give us insight. What
Wanariadha tajika katika mbio za mita 3000 kuruka nyumvi za maji walikuwa katika fainali hizi jijini Tokyo, Japan.
In this women's 3,000 steeplechase.
Kuanzia mwanzo, Winfred Yavi wa Bahrain alishikilia ushukani wa mbio hizo za mizunguko 7.5.
Champion of 2000.
Faith Cherotich wa Kenya na Peruth Chemutai wa Uganda wakiwa karibu naye.
That time, Chemutai has gone down.
Ila Chemutai alianguka mbio hizo zilipokuwa zikiendelea.
Coming into this race,
Katika raundi ya mwisho, Cherotich alijikakamua kwenye mita 200 ya mwisho na kumshinda Yavi, akiipa Kenya medali ya 4 ya dhahabu.
youngest ever medalist in the World Championship steeplechase in Budapest is going to be the winner here in Tokyo. She's run away with it.
Alitumia muda wa dakika 8 sekunde 51.59 huku Yavi akimfuata kwa muda wa dakika 8 sekunde 56.46. Sembo Almayew wa Ethiopia alirithika na shaba.
Then I realized I am strong on the last barrier, so the water barrier, and I normally have a kick. I believe in myself for that. Yeah.
Habit of doing that, but so too has Kerr.
Kenya ilijivunia nishani nyingine ya shaba Leonard Cheruiyot alipomaliza watatu katika mbio za mita 1500 upande wa wanaume. Mshindi alikuwa Isaac Nteu wa Ureno huku Jack Whitman wa Marekani akimaliza wa pili. Kwa sasa Kenya imekusanya medali 7 ikiwa ni pamoja na dhahabu 4, fedha 1 na shaba 2.
The pace was too slow, so I stay in the middle until the last 100. Nikaweza kusprint the last 200 meters. So nashukuru Mungu nimekuja position 3.
He won the title with a 90-metre throw a decade ago.
Hapa leo mrushaji mkuki Julius Yego atashiriki fainali akiwinda medali zaidi baada ya kufuzu jana. Yego alirusha mita 85.59 katika nusu fainali. Aziza Mureithi, Hubs Radio.
Na hapo ndipo tumehitimisha habari zetu za Hubs Radio awamu ya saa 7 mchana. Asante sana msikilizaji wetu kwa kuwa nasi kutoka mwanzo hadi tamati. Zidi kutufuatilia katika tovuti zetu za Hubs Media na burudani za Hubs Radio. Mimi ni Gideon Ngeno, sina la ziada ila nakutakia mchana mwema. Kwa heri.
Hubs Radio Eldoret, tuning good vibes, chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
Hubs Radio, tuning good vibes.